Kila palipo na wema, msingi wa wema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamsifu Allah kwa wema wake ulioenea kila pahali. Na majina yake Allah yote yakaitwa husna, mema. Walillahi alasmaul husna, anayo Allah majina mema, mazuri mazuri. Kwa hiyo wema, uzuri, msingi wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasifika kwa hivyo, mtu atake kumsifu au asitake kumsifu, Allah anasifika kuwa ni mwema na kila majina yake ni mema, ni matukufu, ni mazuri. Allah ndiye aliyekifanya kila kitu kuwa kizuri. Aliumba kila kitu akakifanya kuwa kizuri. Khalaqa kulla shay, ahsana kulla shay'in khalaqahu, alikifanya kila alichokiumba kukiumba kwa uzuri. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kila kitu alikiumba vizuri, alikitengeneza vizuri, kikawa chema kizuri. Kwa hiyo kila shari unapoiona au ubaya ukauona, huwa ni matumizi mabaya ya vile vizuri alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Somo langu litapita humo kipande kipande, tufahamishane hivyo mpaka likae vizuri. Kila unapoona shari, ubaya umejitokeza, uelewe kwamba ni matumizi mabaya ya ule uzuri aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ahsana kulla shay'in khalaqahu, amekifanya kizuri kila alichokiumba. Amekiumba kwa uzuri akakifanya kiwe kizuri. Sasa mbona viko unatokea ubaya? Huwa ni matumizi mabaya ya kile kitu kizuri ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba. Kwa hiyo kikitumiwa vibaya hutokea ule ubaya ukaonekana kwa yale matumizi mabaya.